Kama hawatu nani leo.
Habari, habari.
Ndugu yangu, kumekucha habari ndugu yangu.
Salama. Kwa mara ya kwanza leo tumekuona umetoka mahakamani.
Salama.
Kuna jili kitu gani?
Ndugu yangu nisikilize, sawa? Mimi nilienda pale magari mjini, sawa? Mimi niliulizia gari, sijui umenielewa.
Ndio.
Nilipopita tena sikulikuta. Kwa hiyo nikamwambia mwanasheria wangu, iweje mimi niulizie sehemu kitu alafu nipite nikikute hakipo?
Naam.
Akasema hiyo ni uvunjifu wa sheria.
Yaani kisheria hiyo inaitwa kesi ya madai kwamba huyu bwana aliweka oda kwamba hili gari nimelipenda, naweza nikalichukua nikipata fedha.
Ndio.
Yaani aliweka yoyote kama advance kulishikilia lisiuzwe.
So aliweka mali kauli. Yaani mali kauli ndio inaweza kufunga mali mdomo, katia mdomo pale kwamba hili gari nalihitaji.
Ndio.
Anakuja mshenzi mmoja anasema analichukua, yuko Masaki. We are going tunafungulia kesi kwanza hiyo magari nani?
Magari mjini, magari mjini tunamfungulia kesi.
Magari mjini na huyu aliyelinunua gari kwamba kwa nini utamani gari ambalo lilikuwa limetakiwa ya mwingine.
My lord, I wonder.
Ndio ya mtu mwingine.
Sasa sheria ibara namba 4 inasema wema hauozi.
Naomba tuende na
Ibara namba 4 ya 1997 hii tumeachiwa na baba wa taifa, baba yetu kabisa, na tukaachiwa na Mahatma Gandhi wa India.
Ndio. Sasa ngoja sawa.
Na
Magari yapo mengi.
I wonder.
Na maana hilo gari ulilolipenda kwa magari mjini unaweza ukalipata kwa mtu mwingine pia.
nisikilize, mimi kitendo kwanza cha kufika pale nimepoteza muda wangu.
Kapoteza muda.
Kitendo cha kuulizia yale magari yote nimepoteza muda wangu. Mpaka naliona nikasema hili nikipata hela nitakuja kulinunua. Sasa iweje?
Yaani
Yaani muda huo ulikuwa hauna hela.
Sina hela.
hana hela, sio muda huo, hadi saa hizi hana hela.
Sina hadi sasa hivi sina hela. Kwa nini waliuze?
Hana hela. Ila ana confidence kwamba lile gari akipiga sadaka Jumapili tatu hivi anapata ile hela.
Nitapata hela. Ndio.
Sasa alitokea mtu mwenye hela.
Kwa nini waliuze gari langu? Kwa nini? Mimi mbona mimi nimelichagua, nimeonyesha kabisa hili gari nimelipenda nikipata.
Sasa ile pale akasema hili ni chaguo langu.
Ongea mwanasheria.
Mimi kulingana na sheria inavyosema, sawa. Ibara achana nayo. Ukiangalia nani katiba constitution inasema kwamba sawa, kawaida hapa umeharibu kisaikolojia.
Hujashika.
Hapa ataanza kuliwaza hilo gari. Na
Sasa
Niwaza gari sina.
bado amemdhalilisha.
ngoja.
Mwanaume akitaka kitu afu ukakichukua ni umemdhalilisha. Ni umemvua nguo.
Ngoja mwanasheria basi
Sasa amelivua nguo taifa.
Niko uchi sasa hivi.
taratibu, taratibu, taratibu,
Niko uchi, niko uchi mwanasheria.
Yaani uko uchi kisheria.
taratibu, taratibu mtumishi.
Kisheria kumbe.
Lakini kikawaida ni umevaa nguo zako.
Nilijua nani.
Ni